Maana mie mcha Mungu sana. Jini anajifanya, jini shetani anajifanya mcha Mungu. Kwa hiyo mwanamume yuko taa, ananyenyekea, mimi mke wangu namuogopa bwana. Wengine wanaogopa kuzini kwa sababu ya majini ya wake zao, kumbe wanafitinisha tu wale majini, hawamuogopi Mungu. Acheni zina kwa kumwogopa Mungu, nyie sio mashetani. Kuna mwingine anasema mimi nikizini tu mke wangu ananijua, kwa sababu mke wangu ana jini hilo la ucha Mungu, ana ruhani. Hakuna ruhani. Jini yoyote anokaa katika kiwiliwili cha mwanadamu kufanya ishara awepo pale, jini huyo ni jini asi, amemuasi Mwenyezi Mungu. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Mwenyezi Mungu anasema amewaumba majini na wanadamu ibada ndiyo lengo. Sote tumeumbwa kwa sababu ya kufanya ibada. Sasa wewe unajitia una shetani nini? Mwingine anasema nikitaka kuzaa tu utafikiri maana najua ataniotesha leo nazaa. Kwa hivyo nazaa kweli. Akitaka kufa mtu najua anakufa kweli. Pakiwa bana ubaya mtaani najua mwili unanchichimka, nenda huko wewe mwenyewe shetani na wewe unaye shetani. Unakusisimka gani? Kalitoe duda hilo, kalipeleke likafanywe harakati, liambiwa amri ya Mungu, ima likae lipate adhabu liyayuswe, ama likupuke liingie kwenye Uislamu. Wangapi mwanawe majini wanafuga, wanafanya kama kuku wa kizungu. Naji, huyu mdudu wangu umewaasili, huyu mdudu wangu wa asili wa kwetu huyu, familia ukoo huu, haondoki huyu, haondoki huyu, anaitwa mwana wa mwana, haondoki huyu. Na nikijua kichwa kinaniuma basi najua kuna mgeni. Kichwa hicho mgeni anakuja. Na kwa ukhabisi wake mara unasikia kweli mgeni kaja na sina niliyajua mie. Sie kwetu masharifu, sharifu gani anofuga majini we? Uchafu tu. Sharifu gani? Kujitia uongo tu. Tuna majini ya kurithi sie kwetu. Ndio hao vituko. Kwa hiyo mwanamke akijiona bado anayo dini, anajitahidi kwenye dini, lakini bado matatizo ya ndoa kwa upande wake yamekuwa si mazuri, maelewano na watu haelewani, hata akifanya wema vipi haonekani kwa mema, bado anaonekana huyo bwana huyo mkorofi. Kwa sababu hawa ndiyo kazi yao, kuchonganyisha, kuzivunja ndoa za watu, kufanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunaeleza kwamba hao kwa upande mmoja hatutowalaumu, wakafanye tiba, wafanyiwe tiba, wamuombe Mwenyezi Mungu. Wengine washaomba sana Mwenyezi Mungu, lakini bado kwa ukorofi bado yapo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atawapa hidayah, watapona. Lakini sasa kuna wengine sasa hawa pamoja na dini walonayo, wana dini, madarasa wanakwenda, lakini dini bado hawajaitaka kuikamata kikweli kweli. Picha dini, kavaa hijabu na nikabu yake, lakini kumbe ukorofi uko pale pale. Huyu anajijua mwenyewe kama yeye ndiye. Wapo hao wakorofi, wako pale pale. Tena kazi yao kuitia dothari dini, kutia aibu dini, kutia aibu mavazi ya dini, na kuonekana kwamba wanawake wenye dini ni wakorofi. Nimesema matatizo yako mawili, mmoja maradhi, mmoja vituko. Kwa hiyo ukiona dini haijakubadilisha mwanamke, vituko vyako vya shari unavyo, jua wewe sasa unatafuta madhila, unatafuta balaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na nikabu yake mtu anayojitia na madarasa anayokwenda, lakini zinaa hajataka kuacha. Wapo matatizo hayo yapo. Roho yake imekuwa beni, ulimwengu anaupenda, pamoja na madarasa alionayo, tamaa anayo. Akimwona mume wa mwenziwe anamtolea macho. Ndio nafasi ya vituko hiyo.
Akimwona mtu ana mali, mume wangu, watu wana mali, pamoja na hijabu yake unamuona anababaika na mali zile kuweko pembeni. Mume wangu, watu wana mali, wenzetu nimekwenda kwao, alhamdulillah, wamenunua TV, washanunua television, sijui washanunua gari, sijui washanunua nini. Mume wangu, wewe tu ndo huna hata gari. Ni katika sehemu ya vituko mwanamke kudai mamlaka ama kudai mali pasi na uwezo, yule mume akawa hana uwezo, akamlazimisha lazima wakitafute kitu fulani. Ni nafasi ya vituko. Ukimwona mwanamke anaingia kwenye mikopo ya riba, sakosi, mtaitaja si vibaya, sakosi na pride, sijui dude gani hilo. Ukimwona mwanamke anatamani mikopo ya riba, vikundi vikundi vya uhuni, basi jua mwanamke huyo ni katika vituko vyake vya shari anadhihirisha, ikiwa ana mashoga ambao makahaba, mashoga wahuni, mashoga ambao wanawekwa vimada, mashoga ambao na si vyema, si vyema mwanamke ambaye amejiepusha na vituko akasimamia kwenye dini akavitaka hivyo vituko vya kheri, kuwa na mwanamke shambenga, kuwa na shoga yake, maana mwanamke mwenziwe akawa yuko mwanamke mwenziwe shambenga ndo shoga yake, nyusi zote kashazikwabua. Ndio kwa sababu imekuja almuminuna walmuminat, waumini wanaume na waumini wanawake, baadhuhum awliyau baadhi, wao kwa wao ndio huwa marafiki. Yaamuruna bilmaruf, wanaamrishana yaliokuwa mema, wayanhauna anil munkar, na wanakatazana yale ambayo yaliokuwa maovu. Naona kazi hiyo, wanakatazana yaliokuwa maovu. Sasa iweje wewe umemshiba Mwenyezi Mungu, rafiki yako awe muovu, unajua huyu ni muovu, ama shoga yako awe muovu, kamaliza watu kuwazini mtaani, halafu wewe ndo shoga yako. Mujibati nari bishahawati wa mujibati janna bimakari, yale ambayo yakukupelekea motoni huwa yana kivutizi. Kwa hivyo atakuvuta huyo shoga yako, midamu ana mambo ya maasi, atakuvuta iko siku atakwambia babu wewe ushehe, ushehe, hebu wakati mwingine punguza hizo hijabu, Ndio tunakwenda shughulini na leo kuna watu na kuna sare huku kwenye shughuli. Wanawake wenye vituko wakiweko shughulini wana sare. Sasa hapo tena mtasema kweli si kweli? Shughuli zao wakipanga iwe na sare, askari wawe na sare na wao wawe na sare. Ukitaka kujua wanawake wenye vituko utasikia tuna sare yetu ya shughuli, nimekuletea hii. Jua huyo ana vituko. Tena inakwenda na wakati. Mita kiasi gani? Mita 15,000 tu. Jua ndicho chuma hicho. Anavyo vituko huyo. Sasa we mwanamke wa darasani uliomkubali Mungu unavikimbia hivyo vituko kwa kutumia silaha ya dini. Atakwambia babu wewe ndo kila pahala utakuwa na shungi, kila pahala ndo utakuwa na hijabu. Hebu wakati mwingine lazima roho iburudishe we, iwe na furaha we, dini na dunia. Jua ndilo hilo lina vituko hilo. Ndilo hilo. Kwa sababu dini na dunia hakuelewa yeye nini dini na dunia, na yule anayeambiwa maskini anaona kashapata mawaidha dini na dunia. Kumbe dini uifanye duniani, kwa maana hakuna dini akhera hutowahi kuyafanya mambo ya dini.
Ma yuridu shaitanu an yuqa
Lakini huyu mwenye vituko
walbaghdhaa fil khamri wal maisir fahal antum muntahun. Je,
kuwa na vituko, kupenda dunia. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah.
Mwenyezi Mungu anasema wako miongoni mwenu wanaipenda dunia, miongoni mwenu wamo, ndio hao wanawake wenye vituko na wanaume wamo, wanapenda sana dunia. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na wako miongoni mwenu wanaipenda akhera. Wengine wanasema Mtume tayari ameshasema, watizame wapenda dunia. Ameshasema Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema mbora wenu ni yule anayechukua dunia kidogo na akachukua na akhera, na hatakuwa mbora wenu yule ambaye atakayechukua kimoja kimoja akakiacha. Pia hakufahamu. Ukisikia mbora wenu yule ambaye atakayechukua kidogo, kwa maana atafanya mambo yake, hiyo dunia yake atafanya kwa ajili ya dini. Hata kama ataichukua hiyo dunia, basi hiyo dunia anahakikisha kwamba ndani ya dunia yake imo dini, na akiichukua akhera anahakikisha kwamba imo dini yake. Kwa hivyo pande zote mbili duniani mtu lazima anatakiwa awe na sehemu ya dini ambayo isiweze kumuumbisha dunia hiyo, na akhera awe na sehemu ya dini ambayo ndo mwisho wa mafikio yetu, wal akhiratu khairun wa abqa. Hayo ndo mafikio yetu, huko ndo kutakuwa bora zaidi. Na ukiona dunia inakushughulisha dini unaiacha, bora iache dunia kama dini. Ndio sasa anakuja na mawaidha yake, mtu anakwambia hapa bwe, kila wakati itakuwa tena we umo kwenye maguo hayo tu, anakupigia tashkili, huo ni joto. Maana yeye vituko anavyo anataka kukoleze na wewe, na mnakolezana, utafikiri utitiri. Hivi vituko wanawake mnakolezana, akimwona mwenzie akatulia, tena wana tashkili hao. Tena hivi vituko bwana vinasambaa kuliko ibilisi anavyosambaza mambo yake yale anavyosambaza. Nasema kwa nini? Kwa sababu shetani mtu ama mwanamke akishamuona mwanamke ameathirika na vituko, shetani yeye anakuwa anaachia mikono. Mfano kama dereva akiona dereva akiona barabara iko nzuri, hana haja hata kushika mkono. Wakati mwingine huweza akaachia hivi, anajua barabara imetulia, hapa gari haitokwenda huku wala huku, na yuko mbio kubwa. Na wakati mwingine utashangaa mbio zote zina na usukani ameachia, anaiamini kwamba gari imetulia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na barabara safi, na pengine hakuna kukata ng'ombe wala mbuzi wala vitoto, ni sehemu ambayo hakuna mashaka, basi dereva hutulia. Na hata ndege hewani wakifika anga ile kwa ambazo wanazitambua wenyewe, utamwona dereva anaachia kabisa, rubani yule anayeachia kabisa, anaweza akafanya shughuli zake nyingine, lakini ndege inakwenda na safari zake. Sasa na ibilisi akimwona mwanamke ana vituko, na yeye huachia tu mkono hivi, mwenyewe anajiongoza yule mwanamke kwenye ubaya mwenyewe, sijui nataka hivi, sijui nataka hivi, sijui nataka hivi, kila wakati yuko kwenye ushetani ushetani tu. Annisau hablu shaitan, wanawake ni kamba ya shetani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake ndiyo kamba ya shetani. Alokusudia hapa ni wale wanawake wenye vituko, walokosa dini, ni sawa sawa na kamba ya shetani. Mwanamke akiwa na vituko hapendi mawaidha, mawaidha hapendi hata siku moja. Na akikaa kwenye mawaidha anakwenda kwa shindikizo la watu, hebu na mimi nende nisije nikaonekana Mkristo. Na anakwenda kwenye mawaidha ama kwenye darsa hafaidiki na kitu, anaondoka na vituko vyake viko pale pale. Na hivi vinakuwa vinakuja kama wakati mwingine unaweza kumkuta mwanamke katulia, maana inakuwa kama damu inamchemka tu, mfano damu ya vituko, yeye akishamjia tu unamwona mtu, mara utamwona mwanamke mwenye vituko kakaa hivi katulia tu, mara kakaa katulia, akikumbuka tu, namkumbuka mle mpenzi wangu wa zamani, vituko vinakuja. Na niliwahi kupiga naye picha yule, anakwenda mpaka kwenye album, anatizama, I love you, Anambusu, I love you. Na yuko mbali na siku hizi simuoni, sijui yuko wapi. Ndo alivyo wazinifu, weka mpaka picha. Na sijui siku hizi yuko wapi, nitamtafuta huyo. Ima fahima. Akijua ana simu ndo kabisa. Halo, uko wapi? Naona sikuoni siku hizi. Vipi unaniita? Nakujulia hali. Kumbe ndo anamwita. Anamwita. Kakumbuka vituko. Wewe ukiona hataki kuacha zina mwanamke, vituko. Huyu shetani ndo maana anasema wakati mwingine nasingiziwa. Anasema fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Na ndo maana ukaambiwa mzinifu amuoe mzinifu mwenziwe, ama kakosa mzinifu ndo imekuwa ghali, wazinifu hapana, basi akatafutiwe mshirikina, wanafanana. Sasa tatizo kwamba watu, mtu ana dini anakwenda kuolewa na jitu ambalo halina dini, ndio tatizo hilo. Sasa ndio panapotokezea vituko, kwa mmoja wao hatafanya vituko. Kwa hiyo tuelewe, mtu anapiga kelele sasa hivi, mie na mume wangu ananikataza nisende darsa. Tizama kwanza, mlipooana hamkuwa nyote ndo hao hao? Na kama haikuwa hivyo, umejidhulumu mwenyewe, kwa sababu ilikuwa muumini kwa muumini mwenziwe. Ndivyo
Mpaka mwisho wa hadithi. Kwa hivyo wabda biman taulu, ukianza kutoa sadaka.
ni sababu ya vituko. Kwa hiyo vituko vikiendelea vinaharibu amali. Amali zile zilokuwa njema zitaharibika kwa sababu ya vituko. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba tuondoshee vituko sisi na wake zetu. Tujalie vituko vyetu viwe vyenye thamani na wewe unaviridhia. Kwa hiyo mwanamke akiwa na vituko anapenda sana dunia. Na tukizungumza dunia, wakati mwingine hawa wanapenda dunia na vituko vyao, anaweza akakaa hivi kimya, mara kwa mfano kama kuna ndo radio ipo hapo, mara akaweka kanda, kuweka kanda, anatafuta nyimbo ambayo ataweza kufanya vituko vyake. Kwa mfano kuna nyimbo ya uhabithi, Pembe la Ng'ombe, ataitia hiyo pembe la ng'ombe, pembe, huku anacheza mwenye, basi ndiye huyo, ndiye huyo, halali mpaka kwa mziki. Na kipindi hichi tena ndo tuko kwenye Ramadhani tunamalizia malizia, wanawake wenye vituko hao wanatafuta Idi show. Tunasema hakuna Idi ambayo itaambatana na tarabu, hakuna, kwa sababu tarabu haikufunga, haiwezi kuelewa thamani ya Idi. Sikukuu ya Idi na tarabu wapi na wapi? Mtu anaweza kusema na walofunga wanopiga labda ndo walofunga, kwa hivyo wanashereheka. Mwenyezi Mungu alipotaka kuileta saumu na wepi wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakusema enyi wapiga tarabu fungeni, hakusema hivyo. Hakuwaita hata washirikina, hakuwaita walevi kwamba walevi nimekufaradhishieni funga, hakusema wazinifu nimekufaradhishieni funga. Lakini alosema aliowafaradhishia funga, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Hivyo ndo tafsiri na hayo ndo maneno na huo ndo ujumbe. Makini kabisa. Iweje leo mtu anasherehekea Idi aseme kuna show ya taarabu? Ndo hao wenye vituko. Ukimwona mwanamke achukua spika akaimba akatoa sauti yake, ndi hivyo vituko hivyo. Sikuachi leo na kesho peponi. Pepo gani akakutie wewe Mwenyezi Mungu mchafu kama wewe? Pepo gani?
Unafikiri hii pepo banda la bata we? Hii pepo Mwenyezi Mungu ameitukuza. Humu ndani ya pepo watakaoingia kwanza, wanawake watakaoingia ni walokosa vituko vya shari. Humu watakuwemo wanawake ndani ya pepo, azwaju mutahara, wake walotoharika. Kwa hivyo wenyewe walitaka kujitoharisha, huku wakajitoharisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atawaeka humo wanawake waliotoharika, wale mahurlaini na wanawake waliotoka duniani, Mwenyezi Mungu anazidi kuwatoharisha. Mwenyezi Mungu ajalie miongoni mwenu muwe ndio wanawake wa peponi, na sie tuwe ndio wanaume wa peponi inshallah. Ndio, sifanye mchezo bwana. Mwenyezi Mungu atatoa amri, udkhulu jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Anasema ingieni peponi nyinyi na wake zenu, ingieni peponi nyinyi na wake zenu mkastarehe.